Kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa ninyi kujitokeza mbele yetu sisi angalau kuonyesha hisia na kero na changamoto mnazopata. Na hapa tulipofikia, kiukweli, kwa namna moja ama nyingine na kwa kipekee kabisa, nimefurahi na nimeshukuru sana kwamba watu wameondoa woga na badala yake wamezungumza uhalisia changamoto zinazowakabili. Na hii mara nyingi tunasema kwamba tumeonewa sana kwa sababu ya uoga wetu. Lakini kwa namna gani unaweza kuogopa na ukapoteza mali nyingi, na wakati mwingine na hata kupoteza maisha kutokana na madhara yanayoweza kujitokeza na afya mbaya iliyotokana na changamoto za biashara. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza nimesikia changamoto na kero zenu, mmenieleza na mmeniagiza kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinatatuliwa, si ndio? Na kwa sababu mmeniagiza na ninyi ndio mnanifanya mimi kukaa hapa, na mimi sioni kama ipo shida kufikisha kero hizi mahali panapohitajika. Nina hakika kabisa kwamba serikali imewasikia, lakini kama haijawasikia itatusikia pia kupitia kwa viongozi, na tutaomba kuonana na mamlaka zinazohusika ili kusudi tujue ni lipi linafaa kuendelea kufunga ama kutatua changamoto hizi kwa pamoja. Tuna hakika tutafikia mahali pazuri, na niendelee kuwasihi kabisa kwamba hatua ambazo mnataka kuzichukua zisichukuliwe kwanza kabla hatujapata majibu ya serikali. Lakini kwa uhakika ninaamini kwamba hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Lazima tutazungumza, tutaweka maoni yetu, tutaweka namna ambavyo wametekeleza jambo hili, na tuna hakika kwamba serikali itasikia. Kabla ya Jumatatu tutafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba tunampata mkuu wa mkoa, tuzungumze naye katika hatua za awali, ili atuambie aidha kama analijua na kama anaweza kutatua hatua hii, huu mtanziko. Kama tulivyozungumza, kiukweli hatua hii ya Jumatatu ambayo mmesema kwamba kama hatutakuwa tumepata majibu huenda tukaelekea kusitisha huduma zetu kwa maana ya hotel na mabaa. Sisi sote tutapata hasara kwa maana ya wamiliki wa vitega uchumi hivi, lakini pia serikali itakosa mapato kwa upande mwingine, wafanyakazi watapata shida kwa sababu kipato chao kinatokana na kufanya kazi katika mazingira haya. Kwa hiyo niwaahidi kabisa kwamba kabla ya muda huo wa Jumatatu ama Jumatatu yenyewe huenda tukawa tumepata the way forward. Ndugu zangu hawa viongozi wenzangu, tutachukua hatua hizi haraka iwezekanavyo kuhakikisha kwamba tunaondoa mtanziko huu ambao katika upande mwingine juzi ile tulishuhudia serikali ikijitahidi kusema ya kwamba wafanyabiashara tena si watu wa kupata shida, wakati serikali ina uwezo wa kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili. Na tulifikia sehemu Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameunda tume Maalum ambayo imeunganisha wafanyakazi wa serikali na wafanyabiashara, watu 7 kila upande, jumla 14, na ambayo imeanza kazi haraka iwezekanavyo tokea tamko lile lilipotokea. Kwa hiyo, kwa mujibu wa tamko la Waziri Mkuu, alitaja baadhi ya maeneo ambayo tume hiyo itafanya kazi, itayapitia, itazungumza na wafanyabiashara. Na leo wakati tunaingia hapa, kuna mfanyabiashara mmoja amenipigia simu, ananiambia ameona ratiba imeonyesha kwamba tume hii itakuwa hapa baada ya siku 2 kuanzia leo. Sasa sina uhakika, lakini nachotaka kusisitiza ni kwamba haya tunayozungumza leo kama changamoto ambazo zinatukabili sisi yametokana wakati mwingine kwa kunyimwa fursa ya kushirikishwa katika baadhi ya mambo, hususani utungwaji wa sheria, kanuni na sheria ndogo ndogo. Ama tumeambiwa kushiriki ama kujitokeza, tumekuwa wavivu kwa sababu tumekuwa bize na mambo yetu, na mwisho wa siku vimekuwa vikipitishwa baadhi ya vitu ambavyo kiukweli vimekuja kuwa mzigo kwetu. Kwa hiyo ninawasisitiza kwa yeyote atakayekuwa amepata taarifa ya ile tume kuwepo hapa kwamba wanahitajika wafanyabiashara kwa ajili ya kutoa maoni, maana wanakuja mikoani kwa ajili ya kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara. Sisi tunafanya pamoja na kufanya biashara ya hotel na bar, lakini na hakika tuna biashara zaidi ya hapo na changamoto zinatofautiana. Kwa hiyo tuwe tayari kujitokeza kwenye ile tume ambayo imeundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa msaada wa namna gani ya kuweza kutanzua changamoto zilizopo. Lakini tukifanya uoga wa kutokuonekana kwamba sitaki kuonekana, tutapoteza nafasi kubwa sana ambayo ingetusaidia sisi pamoja na vizazi vinavyokuja. Leo hii tunazungumzia sheria mbovu za miaka 19 kwa usi, kwa sababu hatukuwepo, lakini sasa tupo, tupewe nafasi hiyo na sisi tuwe sehemu ya mabadiliko ya sera na sheria za nchi ili kusudi tuwe wanufaika wa sheria hizo. Ndugu zangu, leo nimezungumza na watu ambao wakati fulani sikutegemea kama wanaweza kuzungumza, lakini nimefurahi sana kwa sababu wamejitokeza, wamezungumza tena kwa ujasiri mkubwa na kwa uweledi mkubwa kabisa. Na hii tuwe na mwendelezo huo kwamba tunapokuwa na jambo, jumuiya ipo, tupeleke kero zetu kwenye jumuiya na sisi tutasema tutatatua kwa kiasi gani kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika. Lakini baada ya hapa kitu ambacho ni muhimu kabisa kufanya, nadhani tumeacha namba zetu za simu, tumejiandikisha kwenye madaftari. Ni vyema tukatengeneza magrupu ili tuweze kupata taarifa mbalimbali, kupashana habari, kujua mambo yanavyoendelea, na mwisho wa siku tunaweza kufanya vizuri zaidi. Mara baada ya hapo, ndugu zangu, niwashukuru sana, lakini waahidi kwamba hiki ambacho mmetupa tutawasiliana kwa namna ambavyo tutaweza, na baada ya hapo kama kutakuwa na umuhimu wa kukutana, na kwa vyovyote lazima tukutane tena ili tuwape majibu wapi tumefikia na hatua gani mnaweza kuchukua baada ya hapo.
Nashukuru mwenyekiti. Nashukuru mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara. Mimi kitu ndugu zangu ambacho nilikuwa napenda niwakumbushie, nafikiri kipindi nimeongea, nafikiri wengi wenu mlinisikiliza. Mimi kitu ambacho huwa nasisitiza siku zote, kwa sababu kwa mfano ukiangalia kwa mfano kama sisi kama viongozi wa mkoa Huwa tuna uwakilishi wa taifa kwenye grupu, yaani huwa tunawasiliana na taifa zima kwenye jumuiya ya wafanyabiashara. Mimi kitu ambacho nawakumbusha na kitu ambacho nilikuwa naendelea kusisitiza na kitu ambacho huwa kinafanya watu wengi wanakuwa pamoja huwa ni umoja. Yaani kwa mfano kama leo tumekutana na nyie wafanyabiashara wa mabaa na mahoteli, kitu ambacho nafikiri siku nyingine tutakutana labda na watu wa mabucha na nini, na huwa tunasisitiza sana kusisitiza kwamba kitu kitakachotusaidia siku zote ni umoja, yaani kuwa pamoja. Kwa mfano ukiangalia, kwa mfano kama leo tunaongea na wafanyabiashara, kuna vitu hivi, kwa mfano kama hivi ni nani za jumuiya ya wafanyabiashara taifa. Kwa hiyo ukishakuwa wafanyabiashara labda wa mahoteli na mabaa, hebu jitahidini tuwe na umoja, tuwe na magrupu, ili mnapokuwa mnaongea kwa pamoja, serikali inatusikiliza. Tofauti inapokuwa mtu mmoja mmoja anaumia, lakini anashindwa kwamba kilio chake akifikishe wapi. Kwa mfano kama sasa hivi tuna jumuiya ya wafanyabiashara taifa, lakini tuna wanachama wachache sana. Lakini kwa mfano ikifikia kwamba tunawafikia sasa wafanyabiashara, watu wanachukulia mzaha, wanachukulia kwamba hili labda limemkumba. Kwa mfano kilio sasa hivi cha wafanyabiashara wa mabaa na mahoteli, ipo siku nyingine tuwafikia wa mabucha, ipo siku nyingine tuwafikia wa biashara wengine wa sekta nyingine. Kwamba mimi ninachosisitiza siku zote kwamba tuwe na umoja, tuwe pamoja, tunapopigia maslahi yetu tunakuwa tuna umoja ambao ni wa mshikamano. Ukiongea serikali nasikia kuliko kuwa mtu mmoja mmoja. Kwa mfano kilio hiki ambacho nafikiri taifa itakisikiliza kwamba tujitahidi tuwe na umoja wa pamoja. Inapofikia kwamba kilio kimewagusa hawa wote wasikilize kwamba jamani, hii imetugusa, kama vile wanavyofanya. Kwa mfano ukiangalia labda chama cha walimu Tanzania, wana umoja wao. Kwa mfano ukiangalia kwa mfano kama sasa hivi unakuta mpaka vikundi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.